Vijana wakufika form 4, wale walifika class 8 wapatiwe testing centers.
Yes.
Kama mtu amefundishwa na babu yake, kama mtu amefundishwa na akakuwa mchawi, kwa sababu inasomeshwa na wazee, unaenda unatestiwa, kama umequalify, hakuna kuambiwa wewe ni mchawi ambaye hauja qualify.
Eh.
Eh.
Unapewa certificate, unafungua duka yako.
Testing
Kama wewe ni mechanic, unapewa certificate, unaenda ukaandikwa kwa muhindi fulani.
Eh.
Kama wewe ni carpenter, unatengeneza vyombo zile za mbao,
Eh.
Eh.
unapewa certificate, unaweza ukatengeneza, mkashikana group ukafungua mahali. That's how China is operating.
Eh.
Wanatengeneza vyombo zinauzwa. Lakini sasa ukiangalia vijana wetu wengi wanatengenezea magari kwa barabara kwa sababu mtu alifundishwa na babu yake na rafiki yake, lakini hana certificate.
Yes.
Kwa hivyo lazima operate kwa barabara kwa sababu there is no way anaweza kaandikwa kwa kampuni hizi kubwa kubwa.
Kweli.
Kwa hivyo hiyo ni motion ambayo na believe ikipita vijana wetu watasaidika.
Yes.
Wow.
Hii ingine ni ya Wachina, kama unataka nirudie.
Eh.
Unapata wanachoma mpaka mahindi hapa kwetu Kenya.
Ndio.
Wanauza kila kitu mpaka hawking wanafanya. Zile vyombo, zile vitu wa traders wetu wanatoka huku wanaenda kununua China, wanazileta na bado wanauza. Kwa hivyo mimi nimeleta swali bungeni nikaambia CS Matiang'i akuja tuelezee kama watawatoa ama hawatawatoa.
Eh.
Na kama hawatatolewa, mimi kama mbunge wa Starehe tutaenda huko Kamukunji na Gikomba na wapi, tutawatoa na tutawapiga na tutawapeleka airport.
Eh. Eh.
Okay.
We're live on Milele FM and K24.
Kama babu, kama ya babu.
Imekuwa moto epele. Shiko, shiko. Tuachane na Wachina jamani.
Definitely speaking on behalf of the young people in the Jua Kali sector.
Maneno ya nani? Basi
Wakongo wako hapa Kitengela.
tukimaliza Starehe tunateremka na huku Kitengela, si ndio? Kwa sababu lazima tuwakilishe vijana.
Ah.
Nitaita babu, ni rafiki yangu, akikataa nimpige, si ndio?
Eh.
Akikataa nipige yeye tena, si ndio? Haya, haya.
Jalang'o, umesikia sasa watu ni kuchapwa.
Eh. Umesema utaita babu akikataa umpige.
Akikataa kuja nimchape. Nimpige.
Jaguar yuko ndani ya Milele, Kitengela take over.
Take over.
Chunga Matiang'i anapenda kusikiliza Milele sana. Matiang'i anasikiliza sana.
Anapenda sana.
Mimi ni mbunge na nimechaguliwa na watu, na mimi siogopi mtu.
Ni mfano Milele.
Eh.
Mimi siogopi mtu kwa sababu if I don't say what my people are telling me,
Kabisa.
Yes.
mimi nitakuwa wa kwanza kwenda nyumbani.
Kabisa.
Unaona, na mimi niko na constituency ya kurun. Kwa hivyo na mimi na believe kwanza Starehe, watu wa Kitengela wanafanya kazi Starehe, watu wa Bungoma wanafanya kazi Starehe, na mimi ndio rais wa hiyo nchi.
Starehe.
Kwa hivyo hata mimi naweza sema kitu na ifanywe, si ndio kweli?
Yaani wewe ndio mbunge wa town kabisa.
Mimi ndiye president wa town.
Ai.
Mimi ndiye president wa hapa.
Watao.
Eh.
All right.
But speaking about your constituency, Jaguar, I think you have one of the most vibrant constituencies. And congratulations, by the way.
Thank you, thank you.
Starehe doing very, very well on the charts, walai. What are some of the projects you're very passionate about? Because I saw you helping those whose houses had burnt down.
What I usually do, lazima nishughulikie watu wangu.
Yes.
I remember when we were elected.
Yes. Right.
Kulikuwa na shutuma mingi sana, barabara za Nairobi sio mzuri, lakini sasa hivi wale wanatembea Nairobi wanaona barabara zimetengenezwa. Si ni ukweli? Kulikuwa na shida mingi, street lighting. Kama ukienda Muthurwa Market tumeweka street lighting.
Yes.
Last 3 months tumepeana bursary kwa wale needy students more than 4000 kutoka Starehe constituency. Na kila time kukiwa na emergency na wamepata mbunge ambaye anytime they need to talk to me, kama venye Bahati amesema, kama kuna shida tunakaa chini, hakuna kujipiga kifua, wananiambia kwa sababu I do believe hata mimi ni young and I have a lot to learn.
Yes. Yeah. Your line is open 24/7.
Tunasikiza 24/7 tunasikizana nao, alafu ile agenda tunatoka nayo sasa ndio tunaendeleza.
No, Yes. And Alex and Jalas, their reports, unasikizanga, by the way, my senator, my governor are never home.
Ehe.
Unasikia senator, this is senator wa area fulani, but he has hajawahi onekana for almost 5-6 months. What do you think about that? That's crazy.
Unajua ina matter, kuna watu wanasema maybe walitumia pesa kukuwa elected. Na kama sisi tulipendwa na wananchi.
Yes.
Na mimi nataka nishukuru watu wa Starehe kwa sababu watu walikuja wengi. Tulikuwa na Boniface Mwangi, huyu jamaa wa nguruwe.
Ndio.
Tulikuwa na Steve Mbogo.
Ehe.
Tulikuwa na mzee na heshimu sana anaitwa Kamanda.
Ndio.
Lakini wakasema tunataka huyu kijana. Na mimi nawashukuru sana, na that's unaona any day, hata time yote mimi niko Starehe nikifanyia vijana kazi.
Ehe.
You're always in Starehe.
Kama ni vijana wa bodaboda mimi nawatetea kwa sababu mimi naamini kuna venye tunaweza kaa na vijana wa bodaboda watuoneshe hawa ndio wezi, lakini huwezi fukuza bodaboda zote more than 10,000 uwafukuze kwa sababu kuna wawili watatu wanaibia watu. Na bado hata saa hii Nairobi watu wanaibiwa. Kwa hivyo kuna watu wanalalia kazi yao. Kuna security ambao wafanyi kazi yao. Tungepanga vizuri, vijana wa bodaboda waambiwe hii street ndio mnafanyia. Hawkers waambiwe hii street ndio mnafanyia. Kwa sababu hatuwezi itikia Nairobi kuwe mji ya wadosi pekee. Lazima maskini atoshe ili na yeye ajilee. Na sisi kama mahasla tulianzia chini. Lazima na sisi tusupport watu wa bodaboda, tusupport hawkers, lakini huwezi sema hawkers wanaleta uchafu. Hatuwezi sema watu wa bodaboda wanakuja kuchafua town na wanakuja kuleta wezi.
All right. Kuna jamaa wanasema kwamba ati wewe na hao wabunge wadogo wadogo wa young MPs, wale mavijana, kuna wewe, kuna Babu, na wale wengine wa Nairobi especially, kwamba Mohamed wa Nairobi, si Mombasa, wa Nairobi.
Mohamed Ali wa Nairobi.
Nasemekana kwamba Babu tulikuwa tunafanya na interview Babu Owino akasema mnamkopi kila kitu. Akilipia vijana waende driving school, Jaguar mara moja analipia vijana waende driving school.
Yani hako original.
Yaani hauko original. Whatever Babu does, anasema lakini ni sawa na nyinyi ni marafiki zake na mnafuata katika nyayo zake. Is it true kwamba hauna ideas Starehe? Una follow tu what Babu does.
Unajua Babu anafaa arudi nyuma kwangu. Mimi nilianza kufanyia vijana driving school nikiwa mwanamuziki. Mimi nilianzia kulipia watoto shule nikiwa mwanamuziki, akiwa university hapa. Na kwanza Babu umwambie, kwa sababu mimi ni rafiki yangu na ninamheshimu sana. Babu, hiyo maneno ya kuja anaongea hapa, alafu hata university tunamjua. Alikuwa anadanganya vijana waende wakapigane, yeye anabaki nyuma. Wewe ushai, mimi nataka Babu atume picha moja akifanya demonstration.
Well, that is a good point.
Alikuwa anapiga simu amejificha anadanganya watu tokeeni kwa barabara. Kwa hivyo sisi kama wabunge, huwezi sema tumeanzisha umetengeneza barabara. Hiyo ni kazi ya gavana. Huwezi sema wewe umelipia watoto driving. Hiyo ni kazi ya mbunge na ni lazima ufanye hivyo. Lazima ufanye driving na ufanye vijana waende hairdressing. Huwezi kuja useme nimejenga shule, Jaguar akajenga. Hiyo ni kazi ya mbunge. Huwezi sema nimeenda nikatengeneza ICT, Jaguar akafanya. Kuna zile guidelines tumepewa na serikali. CDF ni education na security. Sasa sijui kama sasa nataka nichukue vijana niwapeleke US. Na ukiangalia nilifanya, ukienda sasa hivi kwa social media. Na ni rafiki yangu sana. Wewe enda uangalie nani alipeleka vijana driving mbele. Tusiongee hapa kwa radio. Enda uangalie unione ni nani alipeleka vijana driving mbele ya mwingine.
Tuangalie tu social media.
All right. Mheshimiwa Jaguar, msikilizaji.
Mheshimiwa Jaguar yuko nasi hapa. Sasa tu kuna swali, una balance aje usanii na kukua mheshimiwa? Una balance aje?
At first ilikuwa ngumu sana kwa sababu najua I was new in politics. Na lazima ningesoma bunge, unaingia hivi unatokea hivi. So what I've done after I've been in office for one year now. Mambo imeiza up, najua huyu anafaa kufanya hivi, najua constituency inataka hivi. So sometimes napata time. Lakini nataka niseme kwa sababu kuna kijana anaitwa Lubisia na nimekuja naye hapa leo.
Ndio huyu hapa.
Njoo hapa. What happened during my campaigns?
Yes.
Alikuja akanipatia flash yake. Song ikiwa kwa flash disk.
Flashes. All right.
Na mimi nikaenda nao nikachukua nikamwambia patia mtu wangu namba. Nikaenda nikasikiza ile ngoma nikasikia huyu kijana ako na talent. So what I did, nikamtafuta nikamwambia enda main switch urekodi hii ngoma vizuri.
All right.
Na akatengeneza ngoma ya Jubilee mzuri sana. And I organized for him a perform during Jubilee nomination pale KICC, president akiwa, and everybody was happy.
All right.
So what I did after that, nikamwambia go write another song because you can't ride on one song. And the song you wrote your time ni ya Jubilee na kampeni imeisha. Mimi hata nikasahau maneno yake after saving his number. So kila saa naona mtu ananitumia ngoma, ananitumia ngoma, nasikiza, nasikia hii haiwezi. Hata Bahati anafanyanga hivyo, ako hapa.
Kweli.
That's why I respect him, kwa sababu ukiwa msanii lazima usikize wasanii wengine. So what I did, anatuma namwambia hiyo haiwezi.
Kweli.
Unatuma hiyo haiwezi. So one day ndiye akanitumia hii ngoma tumefanya. Ameimba kidogo, nikachukua simu, hata yeye najua alishtuka, nikamwambia sasa uko wapi saa hii? Akaniambia niko kwa nyumba. Nikamwambia toka saa hii uende main switch urekodi your song. But after listening to the song nikaona hii song inahitaji mtu wa kurap na mimi niko busy. So I took my phone, sitaki kusema majina, I called kadhaa artists. Nikamwambia niaje, kuna kijana yuko hapa nataka uweke rap kidogo. Wananiambia kama ni wewe ni sawa, kama ni mtu mwingine sitaki. Sasa kwa sababu nilikuwa na huyu kijana akaniambia pigia nani, namwambia wacha nimpigie. Anasema yeye ako busy saa hii hawezi fanya kwa sababu ni upcoming artist. Sasa kuona venye kijana ako disappointed, nikamwambia sasa usijisumbue. Wewe tuingie studio na wewe nikufanyie ngoma, tufanye na wewe, na mimi najua ile song unafanya ni nzuri. And that's how the song came in. Na mimi nampenda kwa sababu anasikiza. Na nikamwambia wewe unipe tu time kidogo.
Nikisha settle nita make sure hata hii video mimi na wewe tutachukua director hapa Kenya. Hata hakuwa na passport kijana yangu, nikamwambia enda uchukue passport. Alafu akapanda ndege mara ya kwanza.
Ile ya KQ.
Ile ya KQ.
Okay. Ile ilifika New York.
Tukaenda na yeye South Africa, haya South Africa tukashoot ngoma na ngoma yetu imetoka inaitwa Nikuvishe Pete.
Okay.
And the only thing I can do, kwa sababu Kenyans really supported me. Ile kitu naweza walipa nayo ni ku make sure naleta vijana wengine. Tumeleta, tulianza na Vivian.
Yes.
Mimi ndiye nilikuwa wa kwanza kufanya ngoma na Avril. Mimi nimeleta ule kijana anaitwa Ziki, nimefurahi sana amefanya song na Taurus Riley. Kwa hivyo hakuna kitu inanifurahisha kama nikiona kijana umesukuma anaendelea mbele. And that's what I request other artists, kwa sababu hauwezi kukua kwa muziki for long. Tumeona Tanzania wakifanya hivyo. So hata nikikufa leo, na sisemi nikufe leo, kuna wale wasanii watasimama waseme Jaguar ametufikisha hapa. Kwa hivyo for leo nataka ni introduce kijana anaitwa Lubisia.
Lubisia.
Karibu.
Asante.
Mambo vipi Lubisia?
Poa sana.
Uko fresh?
Uko fresh.
Changamka, uko na mheshimiwa amekushikilia mkono.
Nimechangamka, nimechangamka. Unajua ni mara yangu ya kwanza kwa redio na TV.
At the same time.
Yeah.
Mtaa wako ni gani?
Mtaa wangu ni Lucky Summer, huko Baba Dogo ya.
Lucky Summer. Salimia watu wa Lucky Summer na Baba Dogo.
Watu wa Lucky Summer, mambo vipi? Ni Lubisi hapa ndani ya Milele FM na K24.
Tena kwa mpigo zaidi. Tupatie introduction kidogo, sauti katika ile ngoma yako mpya, Nikuvishe Pete.
Kwako nikuvishe pete, kwako nikuvishe pete, kwako nikuvishe pete, kwako nikuvishe pete, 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 kwako nikuvishe pete. Asante sana.
Tena kwa mpigo zaidi. It's a brand new one, msikilizaji, Jaguar featuring Lubisia, ngoma kali, Main Switch Production, ambayo unaisikiliza katika Milele FM leo hii kwa mara ya kwanza kabisa, na hali kadhalika katika K24 ama vipi Shiko?
Yes, absolutely. We're going to be releasing that new track that Mheshimiwa Jaguar himself, and of course doing a fantastic collabo and holding the hands of upcoming artists. And Lubisia, very nice to meet you. Karibu sana tena to K24.
Asante, asante.
I hope you'll be joining us live one of these fine days. Huh?
Yeah.
Utakuja interview.
Yeah.
Uliimba ngoma ngapi kabla upate hii support ya Jaguar?
Yeah.
Zile alikuwa anasema bado, bado, bado.
Zilikuwa mingi sana. Sasa
Zilikuwa mingi.
Zilikuwa mingi sana. Sasa hii ndo I think ilikuwa breakthrough, hii ndo ilimbamba sana. Then tukafanya kazi naye sasa.
So ulikuwa unamtumia on WhatsApp?
All right.
Yeah, on WhatsApp kila siku, kila siku ananiambia bado, bado.
Yeah, bado.
Sasa mi lakini siku give up. Juu hata kuna time nilikuwa na hata jui nishaitembea hadi main switch kutoka Lucky Summer. Juu nilikuwa najua kitu nataka, mi sikuwahi give up.
Yes.
So till now sasa hii Kenya nimepata, najua bado sijafika but najua nitafika eventually, yeah.
Yes.
Na umefika South Africa.
Nimefika South Africa mazi.
Ukapanda ndege mara ya kwanza.
Nikapanda ndege mara ya kwanza, niko na passport. Sasa unaona? Hii ni kitu mazi. Nitakuwa grateful sana kwake.
All right.
All right, all right.
Yeah.
Mwakideu, I understand we only have a few more minutes hapo K24. So we need to listen to this new song.
All right, all right.
Tafadhali. Kama utatupatia nafasi.
Let's do this.
All right.
DJ Slim.
Here's a brand new banger.